Yeye unataka tena turudi mule mule ndani? Na ba mdogo akitukuta mule ndani, hivi ulishasahau alivyotutumiwa kama mbwa?
Sikia nikwambie kitu. Saizi muda huu mimi na imani kabisa hayupo. Kwa sababu muda natoka nilikuwa nasikia naongea na mke wake yule. Anamwambia kuna sehemu anaenda. Kwa hiyo nahisi mpaka saizi atakuwa hayupo. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakuomba tufanye mchakato saizi tuende, ili tukishafika tu wewe niache mimi nitangulia nikaangalia mazingira, je yupo? Kama atakuwepo basi itakuwa imeshindikana, lakini kama hatakuwepo mimi nitaforce tuingie ndani sababu nimekumiss baby. Unaelewa?
Kusema ukweli mimi baby hapana. Kwa sababu pale tulivyotimuliwa vile kama mbwa, akitukuta mule ndani. Hivi na mitusi yake umesahau?
Sikiliza.
Ah, mimi baby hapana.
Mimi si nakwambia. Wewe unaniamini mimi?
Nakuamini lakini hapana.
Sikiliza nikwambie kitu baby. Sawa? Katika vitu sipendi. Sipendi nikukwaze. Unielewa? Kwa mimi kwao nakuomba tu kwa mara ya mwisho, sitorudia kukuomba hivi. Nimekumiss kweli. Twende tu kwa siku ya leo, nakuomba twende.
Kwa hiyo unanihakikishia nikifika pale mimi sitakumutwa?
Hata kuona, sio kupiga tu, hata kuona. Mimi nitafanya mbinu yoyote ile asikuone muda wa kuingia ndani, hata muda wa kutoka, kwa sababu kile chumba chako kile sikina choo. Kwa hiyo kila kitu mimi nitamaliza mimi. Habari ya vyakula utakuja kuchukua mimi mwenyewe gengeni, utakuja utapika, tutakula pale. Unaelewa? Hivyo kwa mimi nitaforce ikishafika tu night ndo nikutoe pale ndani.
Eh, sawa.
Sawa.
Twende.
Ndio maana kupendaga hivyo. Ah, tuondoke basi.